Haleluya. Tusome Biblia katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu kupendana usitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapotukumbusha kwamba lazima tuwe na upendo, na amri kuu ya Mungu ni upendo. Mungu anasema ya kwamba kila atakayekuwa na upendo ndani yake amempenda Mungu, bali asiyempenda Mungu, asiyekuwa na upendo wala kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Alafu Biblia inasema ya kwamba kila asiyependa ndugu tayari huyo anafananishwa na muuaji. Kwa hivyo upendo ni mchakato, upendo ni juhudi, upendo lazima iwe ni process katika maisha yako ambao lazima ujifunze na kutengeneza upendo katika maisha yako. Hiyo itakusaidia. Unajua kuna watu wengi wanafungwa kwa sababu ndani ya maisha yao walijitenga na watu, wakajiona wao ni wa thamani kuliko watu wengine, lakini wakashindwa kujua kwamba mbele za Mungu hakuna tajiri wala maskini. Mbele za Mungu ni watu wote ni sawa. Hakuna mtu ambaye mwenye mwili wala mwembamba, hakuna mweupe wala mweusi, hakuna mbaya wala mzuri. Mbele za Mungu wote ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wameumbwa kwa mfano wake. Kwa hivyo Mungu anasema kukiwa na juhudi nyingi katika kupendana, basi huo upendo utastiri wingi wa dhambi. Maanake nini? Kwamba wakati utakuwa na upendo wa kweli ndani ya moyo wako, hata kama mwenzako atakukosea, basi hautaona ule uovu aliokufanyia kuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana, bali utausamehe, na hiyo ndio kustiri dhambi. Manake ndani ya moyo wako hautabeba, ndani ya moyo wako hautamkasirikia, ndani ya moyo wako hautaona hasira juu ya ndugu yako. Kwa hivyo anasema iweni na juhudi katika kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upendo ni lazima, ni amri kuu. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na upendo, Biblia inasema Mungu atamhukumu huyo na amefananishwa na muuaji, kwa sababu upendo unaweza kutengeneza mambo mengi yote yakawa sawa, lakini kukikosekana upendo ndio uvunjifu wa amri zote katika zile amri 10 za Mungu. Kwa sababu ukikosa upendo, aiza upendo wewe na Mungu, kama umpendi Mungu utajikuta umeenda kuiabudu miungu mingine. Ukikosa upendo huwezi kuwapenda wazazi wako wala kuwaheshimu. Ukikosa upendo ndani yako lazima ujikute umeenda kuiba. Ukikosa upendo lazima ujikute umezini. Ukikosa upendo lazima useme uongo. Ukikosa upendo lazima ukute umetamani. Maana yake kama utakuwa na upendo ndani yako wa kweli, lazima mambo kama hayo utaweza kumuibia ndugu yako, utaweza kumtapeli, hautaweza kumfanyia mwenzako uovu. Lakini kwa sababu upendo umekosekana, lazima matendo maovu yaongezeke. Lakini Biblia inatukumbusha kwamba iweni na juhudi katika kupendana, aidha ni ninyi kwa ninyi. Makanisa yanavunjika kwa sababu upendo hakuna. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu upendo wa kweli hamna, wamebaki na upendo wa kuigiza. Lakini Mungu anahitaji upendo wa kweli katika maisha yako ili aweze kukusaidia, aweze kukufungua wewe pamoja na familia yako, pamoja na kazi zako. Tengeneza upendo wa kweli usiokuwa na ila. Tengeneza upendo ambao ule alikuwa nao Yusufu kwa ndugu zake, lakini ndugu zake walifanya hila, lakini Mungu hakuacha ile hila ikamharibu Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tengeneza upendo, jifunze kupenda hata kama ulikuwa upendo, ulikuwa na madharau, ulikuwa unajisikia. Tengeneza upendo ndani yako, shuka, nyenyekea, hapo ndipo Mungu atakapokuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa ajili ya neno hili.